Thimu yetu inayotukutanisha hapa ni juu ya kuendeleza hii sekta ya ufugaji, na unapozungumza sekta ya ufugaji maana yake unawalenga wale wananchi wanaoishi katika huo ufugaji, hususan katika eneo ambalo tumelikusudia ambalo ni mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo tunazungumzia wafugaji katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo tuna fursa nzuri sana kwa kikao chetu kuangalia maendeleo ya hao wananchi wanaoishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Amesema vizuri naibu kamishna wa hifadhi. Sasa wajibu wa kwanza na wa juu kabisa wa halmashauri ni kupeleka huduma za maendeleo kwa wananchi. Sasa ukishasema huduma za maendeleo, umeshakwisha zungumzia maendeleo ambayo unaweza ukayanyambulisha kwa kiwango chochote unachoweza, ili mradi tu katika kila utakalonena na kulitenda unazungumzia maendeleo ya wananchi. Na basi tuko hapa kwa ajili ya hilo. Basi tuna fursa nzuri ya kuona hayo maendeleo tuliyo nayo pale, kwa maana wananchi wale na changamoto zao, na pengine hata zile changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wa moja kwa moja wetu sisi sote, ili tuangalie namna gani tunakwenda kuishi sawasawa na hizo niziite sheria mpya za mazingira ya asili. Na kwa vyovyote basi mazungumzo yetu yatakuwa yanajikita kwenye maendeleo hayo ya wale watu, lakini pamoja na maendeleo ya hifadhi yenyewe. Mimi nimepata changamoto fulani fulani hivi za kiafya, na zile changamoto za kiafya ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya changamoto hizo, kwa sababu zile changamoto zimenipeleka darasani. Yaani kwangu mimi ni darasa la kutosha, na nikimaliza hii changamoto nikavuka ng'ambo yake, naamini nitakuwa nimefuzu. Lakini niliyojifunza wakati wote wa changamoto nikiwa kitandani ni kwamba kila kitu kimeumbwa na Mungu kikawekwa kwenye balance. Kuna sheria za asili zimeweka kila kitu kwenye balance. Hakuna kitu kita exist unless kiko kwenye balance yake. Ukiiondoa ile balance hata kwa pointi moja, itakupeleka mahali ambako siko. Nilipata hiyo pressure ambayo baadaye imekuja kuniletea stroke. Nilikaa chini na kujifunza pressure ni nini, stroke ni nini, inakujeje. Sasa napojifunza humo ndipo nikajikuta naambaamba kwenye mambo mengi sana ambayo yakanipelekea kujua hiyo kwamba oh, kila kitu kiko kwenye balance kama kilivyoumbwa na Mungu. Chochote cha asili kiko kwenye balance fulani. Ukiondoa hata pointi moja, utakuwa umeipeleka hiyo kitu kwenye jambo jingine kabisa. Kwa maneno haya machache, tunaizungumzia hifadhi, tunazungumzia maisha ya watu. Sasa hifadhi kama hifadhi, sote ni lazima tukae chini tukubaliane kwamba ile asili yake, yani zile sheria zake za asili lazima tuzimaintain kwa sababu yoyote ile, tuzijue Na tuzielewe na tuelewe kila athari tunayoweza kufanya kwenye kufanya balance ya hii hifadhi idumu. Kuiondoa ile balance kwa kiwango chochote, tunapeleka mahali kwingine kusikostahili. Nikajifunza kitu kimoja kinaitwa the law of divine oneness. The law of divine oneness, ambayo inasema sisi sote ni kitu kimoja. Yaani nilipokuwa natafakari ndio nikaelewa maana hasa ya kile kitu kinachoitwa ecosystem. Sisi ni kitu kimoja. Miti hiyo unayoiona ni kitu kimoja. Sasa mimi si bora kuliko miti ninayoiona pale nje. Uhai wangu unategemea sana ile miti. Ndio kusema balance ya hifadhi yetu ni lazima tukubali kuzijua sheria zote zinazofanya balance ile idumu, na sheria hizo tuzikubali kwa moyo mkunjufu. Tusipozikubali kwa moyo mkunjufu, tukazivunja zile sheria, hifadhi inaenda kucollapse. Ikicollapse, wanaoishi pale ndani watacollapse pia, kwa sababu unatarajia hifadhi isimame, ndipo viumbe vyote vinavyotegemea uhai wa hifadhi navyo visimame. The law of divine oneness inasema utegemezi huo baina ya vitu hivi lazima ile balance, zile sheria zinazotengeneza hiyo balance ya utegemezi baina yetu idumu. Isipodumu kita collapse kimoja, na kicollapse kimoja, kila kitu kimeharibika. Kwa vyovyote tutakavyofanya, ni lazima tujali balance ya hifadhi yenyewe, lakini lazima tujali balance ya watu wenyewe. Na mimi binafsi natambua uasili wao ndio utamaduni wao, na naomba nieleweke vizuri hapo. Uasili wao ndio utamaduni wao, na ule utamaduni una mwingiliano na uasili wa eneo, compatibility. Kuna compatibility ya utamaduni ule na hiyo hifadhi, na utamaduni ule ndio uliowezesha hifadhi imekuwepo hata sasa. Ziko jamii nyingi sana zimeharibu hifadhi kabisa, lakini compatibility ya jamii hiyo kwa maana ya utamaduni wao ndio umefanya hifadhi iendelee kuwepo hata sasa. Ndio kusema ni maisha ya asili peke yake ya utamaduni wa watu hao ndio unaoweza kuendelea kudumisha hifadhi hiyo. Kitendo chochote kinachovuka mipaka ya utamaduni ule, chochote kitaharibu nature ya eneo hilo. Chochote. Nimejifunza habari ya everything is frequency, yani kila kitu ni frequency, na Mungu ametengeneza hiyo frequency ya aina fulani iko hapo, ndio hiyo. Ukiingiza frequencies nyingine tayari kwa hiyo unakuta kama everything is frequency. Sasa hata hiyo nature ya jamii ya watu ule utamaduni ni frequency pia, na frequency ile ilikuwa compatible na frequency ya eneo hili la asili ya eneo lile. Hata jamii yenyewe sasa ya asili ya watu wale pale, na yenyewe ikibadilika fikra zake, imebadilisha frequency, imebadilisha frequency, na frequency hizo mpya haziko compatible na nature ya eneo hilo.
Sasa tukizungumza uasili wa eneo, tuzungumze uasili na jamii ile itunze uasili ule wa kwake wenyewe unaolingana na mazingira yale, kwa sababu ule uasili wa utamaduni ule ndio uliohifadhi hiyo hifadhi mpaka sasa. Sasa wewe mheshimiwa, ukibadilisha maisha yako yakawa ya kisasa zaidi ndani ya eneo ambalo ni la asili, umeshaleta kitu kipya. Sasa ukisema mimi ni wa asili, wakati unaishi maisha ya asili ya asili yanayolingana na nature ya eneo hilo kama ulivyokuwa zamani, hapo tayari kuna conflict. Lakini sasa nasema nini? Nachotaka kusema kwamba sasa nilipozungumza balance, nataka kusema kikao hiki hakuna namna ya maendeleo, ni lazima kuna conflict. Sisi wale tuliosoma soma zamani tulisoma somo la history. Wakati ule wanafundisha history miaka ile, walimu walikuwa wakisimama wanafundisha mpaka unaona machozi yanakutoka. Tunajua habari ya conflict. Sasa tunazo conflict nyingi, na kwa kweli hizo conflict hakuna namna ya kuzitoa, ni lazima twende tufanye mazungumzo, na mazungumzo ni sehemu, na kikao chetu kama cha leo ni sehemu ya mazungumzo hayo.